Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na jambo ambalo jana, kama ulikuwa unakutana na hizi picha na ulikuwa ufahamu kwamba nini ambacho kinaendelea, ni kwamba kulikuwa kuna situation ambayo ili make headline sana, ni kwamba kuna kijana ambaye anafahamika kwa jina la Hassan. Sasa huyu Hassan yeye bwana ni kwamba ni mmoja kati ya wahanga wa tukio la kuporomoka kwa gorofa kule KARIAKOO, ambapo yeye Hassan bwana ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamenasa kwenye kifusi, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba yeye alikuwa yuko juu juu, hivyo basi alikuwa yuko katika mazingira salama kidogo kulingana na watu wengine. Umeelewa kwamba yeye alikuwa hajakandamizwa na kitu chochote, kwa sababu kuna wengine tumepata taarifa leo asubuhi kwamba walikuwa wamekandamizwa na mawe miguuni na nini, umeona. Lakini huyu Hassan yeye alikuwa yuko poa kabisa na alikuwa yuko na simu yake wakati gorofa limedondoka. Bahati nzuri akapiga picha selfie na kuweka pose kabisa na kuiposti mtandaoni. Umeona bwana kwamba yuko kule kwenye kifusi na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wamekwama kule KARIAKOO. Kwa baada ya hii picha kwenda viral ni kwamba baadaye, baada ya muda kidogo tukapata taarifa kwamba kuna taarifa zikawa zimesambaa kwamba huyu Hassan amefariki, yule jamaa ambaye alipiga picha selfie na kuweka pose amefariki, lakini kumbe hizo habari hazikuwa za kweli. Umeona? Na kuna video zikiwa zinamuonyesha Hassan akiwa anapakiwa kwenye gari baada tu ya kuokolewa. Ni kwamba aliokolewa bwana na alipandishwa kwenye gari kwa ajili ya kupelekwa hospitalini kwa ajili ya kufanyiwa check up kuona kama afya yake iko poa, na kwa bahati nzuri zaidi ni kwamba afya yake iko poa. Baada ya kufika hospitalini wamegundua hilo na wakamwachia arudi nyumbani kwa ajili ya kupumzika na kuendelea na mishe nyingine. Umeona bwana. Kwa hiyo Hassan yule ambaye amejipiga picha bwana yuko hai, hajafa, anaendelea vizuri, amenusurika, hajaumia hata kucha. Umeona bwana. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimetrend sana na kuna posti nyingi sana zikiwa zimesambaa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Hassan akiwa amevaa jezi yake ya Yanga na ile selfie na nini, wakiwa watu wanatoa taarifa kukanusha habari ambazo zilikuwa ni potoshi ambazo zilisambazwa awali kudai kwamba alikuwa amefariki. Kwa hiyo aliyeposti status akiwa yuko chini ya kifusi ameokolewa, na hii ni picha ambayo wadau mbalimbali ambao wana namba yake waliiona kwenye status yake. Umeona bwana kwamba na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wapo kwenye kifusi. Kwa hiyo ameokolewa na anaendelea vizuri wala hajafariki. Kwa sababu hapa kuna page amekuja amesema kwamba bwana pichani ni mmoja kati ya waathirika wa janga la KARIAKOO akiwa amejiposti kwenye status yake ya WhatsApp akiwa ndani ya kifusi cha gorofa lililoporomoka KARIAKOO siku ya tarehe 16 Novemba, na picha ya pili ni baada ya kuokolewa. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ameokolewa, aliposti picha akaweka status kwamba yupo kwenye kifusi, watu wakaanza kuhisi kwamba oho, jamaa mambo yake ni mambo yashakuwa tofauti, na kuna baadhi ya watu wakasambaza hizo habari kwamba amefariki. Kwa mfano hapa kuna mtu aliandika kwamba picha ya mwisho ya Hassan, rest in peace brother, pozi umepiga na umetangulia. Okay, hiyo ni habari ambayo ndio ilikuwa imeanza kusambaa mitandaoni. Kwa hiyo watu wakaja wakakanusha kwamba si kweli Hassan hajafariki bwana, ameokolewa. Of course alikuwepo kwenye kifusi na akapiga kweli picha hiyo akaposti kwenye status yake ya WhatsApp, lakini ameokolewa na anaendelea poa kabisa. Kwa hiyo kuna habari hizo zimekuja kukanushwa kupitia ukurasa wa Twitter. Kuna jamaa anaitwa Zuberi Hemed amesema kwamba bwana, epuka habari za upotoshaji. Huyu jamaa ni mzima wa afya, anaitwa Hassan Jeans. Aliruhusiwa mapema sana Muhimbili. Kwa hiyo upotoshaji umekuwa mkubwa sana. Nimezungumza na kaka yake ameniambia kwamba yuko hai. Kwa hiyo ni kwamba it's official kwamba habari kamili ni kwamba Hassan bwana yuko poa kabisa, kwa yule jamaa ambaye alijipiga picha na kuweka status. Kwa hiyo usije ukadhania kwamba labda amefariki kama vile ambavyo habari zilivyokuwa zimevuma hapo awali. Ni kwamba aliokolewa akiwa yuko hai, akapelekwa hospitalini kufanyiwa check up na bado ameonekana kwamba yuko poa, na sasa hivi mwana amenusurika. Yani ni mmoja kati ya watu ambao wamenusurika, ambapo ni jambo la heri, unaelewa. Kwa hiyo kuna watu hapa wamekuja wameweka comment zao kuhusiana na habari hiyo, ambapo kuna mtu anasema kwamba bwana, baada huyu jamaa bwana hakuwa na wasiwasi kabisa jamani. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba huyu Hassan wakati gorofa limeporomoka yeye hakuwa na wasiwasi, kwa sababu anajua, alinadhani alikuwa anaelewa kabisa kwamba alikuwa yuko mwanzoni kabisa. Kwa hiyo watu wakifukua fukua tu vifusi kidogo walikuwa wanampata, na kweli alipatikana mapema kabisa akiwa na mavumbi yake, lakini alikuwa yuko na usalama kabisa, ndio maana akaposti mpaka picha na kujiweka status. Umeona bwana, kuna mtu amesema kwamba bwana, japokuwa pamoja na yote lakini Mungu ni mwema, Mungu ashukuriwe. Kwa mtu anasema huyu kaka jamani, posti yake Iliniumiza sana aisee. Kweli Mungu ni mwema, afadhali wameweka wazi kwamba yuko hai. Kwa mtu anasema angalau kidogo leo nimecheka, maana sijacheka kabisa tokea hili jambo litokee. Umeona watu wengi sana wamecheka baada ya kuona kwamba mwana alivyokuwa amekwama kule, watu wengi sana wako devastated, watu walikuwa wamechanganyikiwa, lakini yeye akajipiga picha akiwa ameweka pozi na kuposti status. Umeona bwana, lakini ametolewa kule na anaendelea vizuri. Kwa hiyo watu wengi sana wamefurahi kidogo kufahamu hilo. Kuna mtu amesema kwamba bwana, waliofariki ni wadogo jamani. Mungu zivushe familia zao katika nyakati hii ngumu. Mwenye jengo unaona sasa ni ukweli mipango ya Mungu, ila why uwe na tamaa mpaka unahatarisha maisha ya viumbe wenzako. Kuna mtu ameandika hivyo, ameweka mpaka ujumbe kwenda kwa mmiliki wa hili jengo kwamba ni mipango ya Mungu kweli, ajali hazina kinga, lakini still bado ilitakiwa awe makini kurekebisha jengo kama hivi limehatarisha na kupoteza baadhi ya uhai wa watu. Kwa mtu sababu bwana, jamaa alikuwa amelia sana, macho ni mekundu mno na alikuwa ndio ameshajua kabisa tayari, ndio maana akafanya hivyo. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anadai kwamba huyu Hassan aliyejipiga selfie bwana, ukiangalia macho yake anaonekana kwamba ni mekundu, kwa hiyo inaonekana kwamba alikuwa analia sana. Kwa hiyo mwisho wa siku akaona ah, ngoja tu nijipige picha ya mwisho niweke status, labda alikuwa amekata tamaa. Kwa hiyo kuna watu pia wamehisi hivyo, lakini Mungu ni mwema bwana, amechomoka akiwa yuko hai. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa Hassan, picha ambayo imesambaa sana mitandaoni ikiwa inamuonyesha muhanga ambaye amejipiga selfie na kuweka vidole viwili juu, yani kuonyesha peace and love. Ni kwamba anaendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo kama ulikutana na hizo habari labda zikakupa simanzi kwamba yule jamaa aliyejipiga selfie amefariki, hapana bwana, yule jamaa yuko hai. Kaka yake amezungumza na watu wa karibu kwamba yuko salama salimin, anaendelea vizuri, aliokolewa kama kwenye video alivyoonyesha. Lakini baada ya kuokolewa huyu Hassan alipata nafasi ya kwenda hospitalini kwenda kuchekiwa, akachekiwa akakutwa kwamba yuko poa kabisa. Kwa hiyo moja kwa moja Hassan bwana akaruhusiwa arudi nyumbani. Kwa hiyo bwana, hii ni moja kati ya story ambazo zimekuja kuwapa furaha kidogo watu. Unajua bwana, katika ajali kama hiyo ukisikia mtu ametoka yuko salama ni jambo ambalo kidogo linakupa faraja, unajisikia vizuri kwa sababu tumeshasikia habari nyingi sana za simanzi. Basi ukipata habari mbili tatu kama hizi kidogo unasema alhamdulillah. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa hivi. Ukiwa kama mdau, na wewe pia weka maoni yako bwana katika comment section hapo. Hili sakata zima la kuporomoka kwa gorofa pale KARIAKOO limekugusa kiasi gani? Umelipokea vipi? Una kipi cha kusema? Weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.